Namna moja kwa moja na kunjua jamvi hili na taarifa kutoka kaunti ya Bungoma, ambapo baada ya Wizara ya Elimu kutangaza kaunti ya Bungoma kama mojawapo ya kaunti nchini ambazo zinaongoza kwa kesi za mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi, kamishna wa kaunti ya Bungoma Samuel Kimiti amezindua kampeni ya kuhamasisha umma dhidi ya mimba za mapema. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Oliver Ochieng akunjue jamvi hili na taarifa hiyo.
Uzinduzi huo uliongozwa na kamishna wa kaunti ya Bungoma Samuel Kimiti umefanyika katika soko la Chwele, eneo bunge la Kabuchai, huku msafara huo ukitarajiwa kuzunguka katika kaunti zote ndogo za Bungoma ili kuwahamasisha wazazi na wakazi wote kwa jumla kuhakikisha kwa mimba za mapema zinakomeshwa.
Kumi. Kila mzee wa nyumba kumi vile anaangalia usalama wa watu wake. Usalama ya kwanza atakuwa anaangalia ya watoto wake wasichana wale wako hapa. Hiyo ndio matarajio yangu. Nataka assistant chief naye akiletewa mambo ya ripoti na mzee wa mtaa ya kwamba mtoto amepotoroshwa, yeye hiyo uniform anafanya crown hiyo hiyo ndio serikali anaanza kufanya kazi yake ya serikali kufuata hiyo mtoto. Juzi tumetoa mtoto Kiambu, tukampata huko na tukamleta hapa. Hiyo ndio kazi ile nataka kusikia.
Shughuli hiyo ilijumuisha viongozi mbalimbali wa vitengo vya usalama kuanzia kwa machifu hadi kwa wakuu wa polisi wakiongozwa na naibu wa kamishna wa kaunti ya Bungoma Dorcas Rono na washikadau wa shirika lisilo la kiserikali la Sauti Sasa.
Lakini mimi Israel ulikubali kuwa chief. Kwani ulikuwa unauliza hiyo kazi unafikia ni nini? Kwa sababu ulipata, sasa fanya kazi ile uliomba. Mimi naambia machifu wangu pale nafanya kazi ya kwamba ndio niko hapa sasa, hata nikisema chief ni change agent. Chief akiamua hakutakuwa pombe katika boma sub location yake ama location yake itamalizika. Chief akisema hakutakuwa na bangi itamalizika. Chief akisema watu watasoma wanasoma. Niko na chifu moja kule Meru, alikuwa chifu wangu. Alikuwa mkali sana na alikuwa anachukiwa sana kwa sababu akiona mzazi hajapeleka mtoto shule alikuwa anampeleka na hakikisha na mzazi anapeleka shule.
Rono amesema kuwa watahakikisha kwamba wazazi wamewajibika kwa kuwalinda wanao, huku akiongeza kuwa Jumanne watahamasisha vijana katika shule ya upili ya Busakala.
Ama awareness katika shule ya Busakala Secondary School, na kama vile one of the partner amesema, tunahitaji wale youth wenye watakuja na hata wazazi tunawataka pia, ndiposa tuweze kuongea, hata tushauriane, tuone changamoto inatokezea wapi na tuone tunaweza kuungana mkono pamoja aje ili tuweze tuangamize mambo ya teenage pregnancy. Na zile tunasema wazazi pia ni jukumu yenu, mmetekeleza majukumu zenyu, ndiposa tunaona watoto wetu wa wasichana tumewapatia a lot of freedom, na tunataka kuanzia sasa tukomeshe, na tutakuwa tunatembea katika hata vijiji. Tungekuwa tumeanza, lakini tulikuwa tunaongojea tulaunch hiyo ya county.
Gentrix Hilary amesema kuwa mimba za mapema zinazidi kuongezeka kutokana na ugemaji wa pombe haramu katika maboma mengi na kuomba vitengo vya usalama kuhakikisha kuwa pombe haramu inatokomezwa kabisa katika vijiji, huku akitaka wanaowapachika watoto wa shule mimba kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Mashinani, haswa ma chiefs na assistant chiefs. Hivi karibuni county government itakuwa pia na structures zake chini yake, tutakuwa na village administrators. Janga la wasichana wetu kupata mimba za mapema imekuwa ni changamoto kubwa sana katika community yetu ya Kabuchai na Bungoma kwa jumla. Bwana Commissioner, ninapotembea kule mashinani kwa matanga ama mikutano aina mbalimbali, ninaposikia wananchi wanapo ongea kuhusu jambo hilo, nahuzunika sana, kwa sababu wazazi wako na jukumu kubwa sana.
Wakuu wa shirika la Sauti Sasa wamesema kuwa ni jambo la kusikitisha kuona kwa mimba za mapema zinazidi kuongezeka katika kaunti ya Bungoma, wakiahidi kuhakikisha kuwa swala hilo linazikwa katika kaburi la sahau.
Other counties that we are working in. But I want to commend the leadership and especially the leadership of the county commissioner. Amekuwa akikuwa committed ku organize meetings, kufanya ile ambavyo anaweza ili tuweze kumaliza mambo ya teenage pregnancy. And of course tumekuwa tukihave meetings kama technical working groups, vile ambavyo tukistrategize vile ambavyo tunaweza Pambana na mambo ya teenage pregnancy. And one of the things that we are working on, I know it's a big challenge in this county. We were just in a different radio station, and the reaction from the young people is that bado hakuna mahali ya kureport vizuri. Of course kuna police station, lakini the adolescent need a toll-free line in which they can be able to seek counseling and also support.
Oliver Ochieng, TV Magharibi.
Hesabu moja.
So,
Haya, ni hesabu moja, mbili, tatu.
Na mtazamaji, na kutokana na taarifa hiyo ndiposa mie na kuuliza swali letu la siku. Je, unadhani kampeni zinazoendelea zitasaidia kupigana na vita dhidi ya mimba za mapema? Je, unadhani kampeni zinazoendelea zitasaidia kupigana vita dhidi ya mimba za mapema? Taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa